Wakazi na wafanyabiashara wa sehemu ya Ole Kasisi, eneobunge la Rongai, kaunti ya Kajiado, wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo na ile ya kitaifa kupitia halmashauri ya usimamizi wa barabara za mashinani kuharakisha ujenzi wa barabara katika eneo hilo. Wakazi hao wamelalamika kuhusu matatizo ya afya na hasara katika biashara zao zinazotokana na hali mbovu ya barabara hiyo. Na kama mwanahabari wetu Yusuf Farah anavyotuarifu, wakazi hao walioghadhabishwa wanasema watakuwa wakiandamana kila Ijumaa hadi tatizo hilo litakaposhughulikiwa.
Hali mbovu ya barabara inayotumika na wafanyabiashara, wanafunzi na wakazi wa eneo la Ole Kasasi huko Rongai katika kaunti ya Kajiado umewachochea wakazi hao kuandamana.
Not too long ago, it was lined out, it was graded, it was patched. It seemed like something is going to happen. Good amount of cement was poured on this road. Now what remains is actually the inhaling of this as dust.
Kuna wanafunzi wengine wanatoka upande huko Kandizi, wanatembea kwa hii barabara na lori ikipita mbele yake. Hata mimi ni mmoja wako, siku moja nimeshakonga mawe nikaanguka chini.
Wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma pamoja na wafanyabiashara wanasema biashara zao zimedorora baada ya ujenzi wa barabara hiyo kusitishwa.
Hata abiria hapo kitambo, wakati ilikuwa vizuri, tulikuwa tunaweza kubeba watu, lakini mahali imefika saa hii hata abiria ni ngumu sana waingie kwa tuktuk kwa sababu ya hizi mabonde. Ikiendelea hivi huenda tukaenda nyumbani.
Hata kwa hoteli vumbi inaingia, clients wamehofia hata wakuji siku hizi tumekosa kazi, hata wameanza kufikiria kulay off wafanyikazi wengine juu ya hii vumbi.
Aya, wanafunzi ndio hawa wenye tulikuwa tunabeba before wamehama hii area, investors wamehama hii area, kazi ya bodaboda imekuwa ni kama hakuna.
Matamshi hayo yalikaririwa na wakazi wa eneo hilo ambao walisema kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine kumekuwa changamoto kubwa, ilhali hali zao za afya ziko hatarini.
Cause wengine wetu tunaendesha hatuna mask, sisi watu wavae mask ya kuzuia nini nini. Ukienda kwa nyumba unasikia kifua imejaa nini. Waheshimiwa wanakuja tu hapo wanatupea promises hakuna.
Wakazi hao sasa wametoa wito kwa viongozi wa asasi husika za serikali kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo. Yusuf Farah, Darubini.